Bwana, duniani kuna vitu vingi vya ajabu na kuna mambo ya kustajabisha sana. Unajua, kabla ya kununua kiwanja, sawa, fanya maombi, fanya dua kwenye hicho kiwanja ambacho umekinunua, au kwenye apartment ambayo umepanga, au kwenye nyumba nyingine yoyote ya kawaida ambayo umepanga. Hizi nyumba zina mauzauza sana ndugu zangu. Kuna jamaa imemtokea Saudi Arabia, alienda kupanga apartment. Sasa kwenye hiyo apartment, tangia siku ya kwanza tu ameingia, anasikia mauzauza kila siku usiku, mtoto analia kuanzia saa 7, saa 8, yani kuendelea. Anasikia mauzauza sana. Akikaa hapo sebleni kwa muda mrefu, hata mida saa 7 usiku asikii chochote, ila akiingia tu chumbani anasikia mauzauza ya mtoto analia hapo sebleni. Sasa hiyo issue imekuwa imemsumbua muda mrefu. Akaamua sasa aende kununua CCTV hizi voltage kamera hizi ndogo ndogo za kunasa, aone labda kuna kitu gani ambacho kinakuwa kinatokea usiku yeye akioni. Akanunua hizo kamera ndogo ndogo akategesha kila engo ya seble yake tu. Wakati ameenda kulala siku hiyo alotegesha hizo kamera, akaisikia hiyo sauti ya mtoto analia hapo sebleni. Akatoka. Alivyotoka hakuona kitu chochote kama kawaida. Akirudi ndani akikaa muda fulani hivi anaisikia ile sauti inalia hapo sebleni. Basi akaacha ile siku imepita, kumekucha. Asubuhi kabla ya kufanya chochote akaanza kuchunguza, kuangalia sasa voltage zake ambazo amezitegesha zile kamera zake, kuanza kureview matukio ya usiku, kuna nini ambacho kinasumbua, labda anaweza kukiona. Bwana, alichokuja kukiona hapo sebleni kwake yeye mwenyewe hakuamini, na siku hiyo hiyo ndo alihama hapo nyumbani. Aliona kwenye showcase yake ya TV ambayo ameweka TV, kuna mtoto mdogo anatoka hivi, huyu mtoto analia sana. Analia, analia, anahangaika, ni kama ni mtoto ambaye anahitaji msaada hivi. Anahangaika pale sebleni kwake. Anaenda kwenye makochi, anarudi kwenye nyuma ya TV. Kwenye hiyo review alikuwa anaangalia, akajiona yeye mwenyewe pia wakati ametoka ndani kuja kuangalia sebleni, yani usiku ule kitu gani kinaendelea. Kwa hiyo alivyotoka, alivyojiona ametoka, yule mtoto alikimbia akarudi nyuma ya TV tena. Yeye kwenye macho ya kawaida jana hakumuona, lakini kwenye kamera zake hizo alizotegesha alimuona yule mtoto. Kwa hiyo sasa mimi hapo ushauri wangu tu, na ninasema kwamba watu kabla ya kununua kiwanja tupige maombi, wapige dua wapige dua. Kabla ya kupanga apartment mshirikishe Mungu. Kuna mauzauza mengi sana yanatokea kwenye nyumba ambazo tunapanga, kwenye viwanja ambavyo tunanunua kujenga. Watu walikuwa na mgogoro huko na familia zao, wakauana hapo, wakazikana humo.